Kwa namna gani mbolea ya Yara haiathiri ardhi ya mkulima ambao ni mtaji mama kwa kila mkulima?
Unapozungumzia athari ya mbolea kwenye ardhi, inabidi utilie maanani kwamba kinachozungumzwa kikubwa zaidi ni kwenye kuleta athari kwenye uchachu wa udongo. Ni kwamba kuna mbolea ambazo ukizitumia basi uchachu wa udongo unashuka. Kwa hiyo mbolea, udongo ule unakuwa tunaita kitaalamu unakuwa acidic, na ukishakuwa acidic ni kwamba mazao mengi hayawezi kustawi, isipokuwa pilipili, labda chai na mazao mengine. Kwa hiyo basi Yara ilipokuja ilikuta mbolea hizo ambazo kwa kweli zinachachua udongo. Kwa mfano DAP au wengine wanaita DAP, urea, SA, hizo zote zinachachua udongo. Na kwa maana hiyo basi tumeendelea kuzitumia miaka nenda miaka rudi. Matokeo yake mpaka tija ikawa inapungua, ndio chanzo cha kelele kwamba mbolea inaharibu ardhi. Yara wamekuja na mbolea ambazo tunaziita Yara Mila, Yara Liva, Yara Vita, Yara Vera. Hizo zote zina athari ndogo sana kwenye udongo, kwa maana kwamba hazichachui udongo kwa kupandisha ile asidi. Badala yake ni kwamba unapotumia virutubisho vilivyomo katika mbolea za Yara vinaacha unyevunyevu kwenye udongo, ambao pia unyevunyevu unahitajika kwa ajili ya ukuaji wa mmea.
Tuambie Yara ni kwa namna gani inaleta mapinduzi ya kidijitali kupitia FarmCare ambayo ni application.
Sawa kabisa. Kikubwa ni kwamba application ya FarmCare inajumuisha maswali na mahitaji yote ya mkulima, yaani yote unayoyajua wewe kwa pamoja yamewekwa sehemu moja, na yamewekwa sehemu moja, lakini vile vile yamewekwa kwa usahihi. Kwa hiyo kila swali ama changamoto anayoipitia mkulima inaweza kutatuliwa na kupata majibu kwa usahihi na ndani ya muda. Na ni mkulima wa zao lolote, hata yule anayelima mboga mboga nyumbani kwake, hata kama unalima maua bustani, una bustani ya maua, maua yako yaelewi yamebadilika rangi, una uwezo wa kupata majibu ndani ya application hii ya FarmCare. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba uwezo wake, urahisi wa upatikanaji wake, kwanza ni bure, una download bure kwenye simu yako, kisha unaanza kuitumia bure kabisa na kupata msaada bure kabisa. Kwa hiyo haya ni mapinduzi makubwa ambayo Yara imeyaleta kwa wakulima wote.
Nasema kwa nini uchague Yara kama mdau wa kilimo au mkulima? Ni kwa sababu Yara ni kampuni pekee yenye kutoa lishe kamili na linganifu kwa mmea. Na hisi kwa jibu hilo, kwa mkulima yoyote au mdau wowote anaelewa na anajua kwa nini Yara, mbolea za Yara ni muhimu sana. Na pia ni kampuni yenye pekee iliyojikita kutoa programu kamili kwa ajili ya kila zao. Kwa hiyo kila zao lina programu pekee na programu mahususi kwa ajili ya mbolea kwa ajili ya zao fulani. Kwa hiyo mahindi tuna programu zake, ama mpunga tuna programu zake, mboga mboga tofauti zina programu ambayo inafaa. Kwa maelezo haya mengi na zaidi, tuna mabwana shamba wetu waliokuwa watapakaa nchi nzima, na pia kwa urahisi ndio maana tumekuja na app mpya inayoitwa FarmCare kwa ajili ya wakulima, na pia tuna app ambayo inaitwa Yara Connect kwa ajili ya wauzaji wa pembejeo, na hivyo hivyo pia tupo kwenye social media tofauti kama Twitter, Facebook, Instagram, na pia tunatoa testimony, ushuhuda wa wakulima kupitia YouTube account yetu ambayo inaitwa Yara Tanzania. Pia tuna namba za huduma za wateja ambayo ni 0800750188. Huduma hii ni bure kabisa, mkulima apige muda wowote na atapata maelezo na atahudumiwa vile ipasavyo.
Mzee wa Mikito Nunu.